Afya za wakazi wa Kilimahewa Bondeni zipo hatarini kutokana na matumizi ya maji yanayochanganyika na maji machafu. Wakizungumza na KTV, wakazi hao wamesema kuwa mabomba yanayopitisha maji safi yamepasuka katika maeneo yao na kusababisha maji machafu yanayopita kuchanganyika na yale ambayo ni masafi, hali inayowapelekea wananchi kutumia maji hayo hayo kwa kunywa na matumizi mengine ya nyumbani.
Kusema kweli maji hapa yanamwagika sana, na inafika pahali mpaka tunakosa maji majumbani, na inafika pahali maji mpaka yakitoka yanakuwa yana harufu mbovu, yananuka kupita kiasi. Na hilo ndo tatizo letu, na tuliwapelekea habari watu wazawa na walikuja hapa wakasema kama wao hawana sijui kiungio sijui, wakafunga funga mipira wakaondoka. Lakini tukiangalia maji yanapotea sana. Kwa kweli tunaumia sana kwa sababu imefika mpaka kwa majumbani maji hayafiki.
Maji yanapotolewa kwa ajili ya huduma za wananchi ambao ndo sisi, yanamwagika baada ya kuwa tujisaidie, na tumeshatoa malalamiko hayo kwa vyombo husika ili ije kutatuliwa, hayo hayajesha kutimia. Kwa hivyo tunaomba tena tuweze kutatuliwa. Jenginelo, maji yanapotolewa ili apate kutuhudumia, tunashukuru ndiyo maji, lakini ni mabovu. Na sababu nini sisi hatujui, kwa sababu ni wahudumiwa. Lakini sasa wale wahudumu tunawaomba tutatulie hili la kupata maji mabovu.
Kuna mabomba yapo hapa yanavuja maji, maji yakitoka ya ZAWA yanapotea yote njiani, nyumbani hayapatikani. Sasa walikuja mafundi hapa kuja kutengeneza, lakini kuja kufunga mipira. Sasa baada ya kufunga mipira haikusaidia chochote. Yakitoka maji inavuja kama kawaida na imeendelea kuvuja zaidi. Isitoshe hapa kuna njia kubwa sana inapita gari. Kuna mabomba makubwa sana. Big line inapita hapa. Kwa hiyo gari zikipita hapa na mabomba yanazidi kupotea, yani kutawanyika. Kwa sasa hivi hapa hapa kaliki. Ikitoka maji ya ZAWA maji yote yanamwagika njiani, hapa kunakuwa ni tope tupu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama kuna uwezekano watu wa ZAWA, naomba wasaidie watufikie hapa tena, waangalie. Walifika mara ya kwanza lakini hajasaidia chochote. Bado kesi iko pale pale, the same case. Kwa hiyo naomba wafike tena waangalie nini tatizo lao, kosa lao lilifanya la mwanzo, warekebishe, wabadilike, wafanye kitu kingine.
Hata hivyo, sheha wa shehia ya Kilimahewa Mlekwa Abdallah amesema tatizo hilo lipo na amelifikisha sehemu husika, lakini utekelezaji bado ni mdogo. Hivyo anaomba serikali kuliangalia tatizo hilo kwa jicho la huruma.
Naonekana kwamba mie sheha sifuatilii haya masuala. Masuala yote hawafatwi ZAWA, wanafatwa mie sheha. Wilaya inajua, ofisa tawala anajua, mkuu wa wilaya anajua na ZAWA anajua. Kwa hivyo mpaka sasa hivi muda huu swala letu hilo wamenyamazia kimya. Kwa hivyo naviomba kwa sauti hii wanaohusika ZAWA wafanye mara moja kuja kuondosha kero hii ya bomba kubwa, kwa sababu si malengo ya serikali. Lengo la serikali ni kuleta ugatuzi, kila mmoja afaidike kwenye sheria.
KTV imefika mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA na kukutana na afisa uhusiano Zahur Suleiman, naye alikuwa na haya ya kusema.
Bomba hilo tunalitambua kama linavuja, kwa maana kwamba tumefika na tukalifanyia sabaganga au ile kuhami kila hali, huku tukiwa katika harakati za kutafuta vifaa husika ili kuliondosha lile tatizo. Lakini sasa naomba wananchi wasituelewe kwamba tunazembea. Hatuzembei, isipokuwa tu kwamba tukizungumza leakage, uvujaji wa mabomba hapa kwetu Zanzibar, basi ni hoja nzito kwa ZAWA.